Jinsi Qur'ani inavyomzungumza Allah kuhusu huu ulimwengu, Surat Ali Imran kuanzia aya 190, Allah anasema hivi: inna fi khalqi samawati wal ard, kwa hakika kwenye kuumbwa kwa mbingu na ardhi, lile umbile la mbingu na ardhi lilivyoumbwa, umbile la mbingu na ardhi vilivyoumbwa, mbingu na ardhi. Mbingu ikizungumzwa, Mungu anazungumza na watu wa elimu kiwango chochote. Alizungumza na watu kabla hawajasafiri kwenda angani hapo, si ndio? Na walikuwa wakitajiwa mbingu wanakitazama juu tu, si wanaona? Au mpaka leo tukiangalia juu hatujui kama ndio mbinguni kwa. Tunajua hatujui? Aliyesoma mambo ya anga na asiyesoma, ukimwambia mbinguni wapi, atakwambia kule. Ile ile blue anayoiona ndio anaona mbingu, ndivyo sivyo? Na atapata mazingatio kwa kiwango hicho hicho alichokiona. Na akiwa ni mtaalamu zaidi wa mambo ya anga, naye akiangalia mazingatio yake, naye atakuja kuwa makubwa. Watu wanapishana, lakini wote wataelewa kwamba pale bwana pana miujiza. Wakhtilafi. Na ukiangalia ardhi hivyo hivyo kwa kiwango cha elimu yoyote ulionayo, akija mwingine anakuambia ardhi inazunguka, kama akili yako haijakubali kuzunguka, lakini ukiitizama ilivyo, ulivyokaa juu yake na unalima, basi unaambiwa kama wewe huamini basi usiamini hivyo hivyo, lakini hii ardhi unaolima juu yake na umejenga majumba iko angani inaelea hii. Tena imo kwenye safari ndefu sana hii. Vipi? Unaambiwa si unaliona lile jua lile likikaribia karibu na mlima linazama, liangalie vizuri utaliona linavyotumbukia. Kwa nini limetumbukia vile? Ni kwamba manake hakuna kusimama, kuna kitu hakikusimama. Asubuhi ulikuwa unaliona huko, alafu jioni umeliona huko. Kwa nini limekuwa hivi? Kwa elimu yoyote ulionayo utasema jua si limetembea. Unaambiwa sawa, lakini mwingine atakwambia hapana, sio jua limetembea vile, ni dunia yako imezunguka hivi. Ah, kweli je? Mbona sioni sihisi kama imezunguka? Aha, vile kwamba uko juu ya dunia halafu huhisi kama imezunguka, ndio ujue yuko aliyesimamia hii dunia, na huyo ana huruma sana katika majina yake Rahim, tena yudabbiru al-amra, Mudabbir, al-Mudabbir jina lake, anaendesha mambo yake, anaendesha bihikmatin baligha, kwa hekima kubwa. Maanake Al-Hakim jina lake nyingine, mwenye hekima, si ndio hivyo? Birahmatin wasi'a, kwa huruma nyingi pana sana, kwa jina lake hilo Ar-Rahim, ili wewe usisikie kizunguzungu wala nini, unaona kila kitu kinakwenda vizuri, ndivyo sivyo? Lakini inazunguka kweli, tena inaelea kabisa angani, tena inatembea kwa spidi kubwa, lakini inatembezwa na nani? Al-Mudabbir, anaendesha mambo yake vizuri. Sasa kwa nini tusilijue hilo jina Al-Mudabbir, ili siku moja tukiwa na shida tunasema ya Rabbi, e Bwana Al-Mudabbir, unaendesha mambo yetu kama ulivyoendesha mambo yangu tangu tumboni mpaka ukanitoa hapa nilipo. Nimechanganyikiwa, sina pa kuelekea ila kwako wewe tu Al-Mudabbir. Anasema ni kweli nilikwambieni, wa fi dhalika falyatawakkal almutawakkilun. Almutawakkil ndio wewe unaelekea kwa nani? Kwa yule ambaye ndio wakili mkubwa yule, sawa? Unaelekea kwake, mwelekee kwake yeye. Inakuwaje? Sisi ni mutawakkilun, tunaelekea kwa nani? Kwa wakili mkubwa, alwakili. Subhanallah, huyu atatufanyia mambo makubwa Almudabbir, kwa sababu umeshajua jina lake hilo, umemsifu kwa sifa yake, umeiona sifa yake anavyofanya mambo makubwa, mwema sana, Almuhsin kwa kila kiumbe, sawa sawa. Basi utaitizama ardhi utapata jina. Akasema wakhtilafi llaili wan nahar, na kule kutofautiana usiku na mchana, hiki kinaingia hiki kinatoka. Imekuwaje kinaingia na kutoka? Kwa sababu yukawiru llaila ala nahar, Anauzungusha usiku juu ya mchana, wayukawiru nahara ala llail, na anauzungusha mchana juu ya usiku. Hiyo neno anauzungusha hapo imeonyesha ardhi ni duara, sio duara? Eh? Duara sio duara? Yukawir, anauzungusha usiku juu ya mchana na mchana juu ya usiku, vimefuatana namna hii. Ni duara sio duara? Sasa kumbe ardhi yenyewe duara, duara. Unahisi wewe duara? Sihisi. Rahim, ana huruma sana. Kama angekufanya ukahisi usingeishi vizuri. Na kwa nini hatuhisi? Kubwa mno, kubwa sana. Mungu akaifanya kubwa kiasi kwamba huhisi, huoni. Wewe unaona kilomita tu zimenyooka wakati imezunguka. Nikupe mfano haya. Kwani ukichukua lile sim tank lile la lita nyingi ukamweka sisimizi pale juu, ukamwambia sisimizi hili liko duara, atakuelewa? Anakuelewa kama liko duara? Yes, anaona anapiga kilomita zake tu bali zimenyooka. Anaona zimenyooka tu zile. Haoni kule kuna duara, yeye anaona kilomita tu zile. Hamna shida. Sawa eh? Sasa wewe utaonaje limezunguka wakati huoni kitu, unaona kilomita tu unakwenda? Ni kubwa mno. Mungu kafanya kusudi hivyo, ule ukubwa ule tupate kutulia sisi, tuwe katika istiqrar. Lakini vinaelea hivi vitu kwa Mungu, hivi ni vitu vidogo sana, vyote fi qabdatihi, kwenye kiganja chake tu. Ninaposema kiganja chake msifikirie kiganja hivi, viko kwenye mkono wake hivyo anavyojua yeye Allah, sawa? Anavikamata mwenyewe anavyojua yeye. Vyote hivi ni kitu kidogo sana kwake Allah subhanahu wa ta'ala, vidogo sana sana tena. Huu ulimwengu wa Allah ni mkubwa mno kuliko unavyoweza kufikiri, ndugu zangu, kubwa sana sana. Wala usishangae ukiambiwa ukimtii Allah subhanahu wa ta'ala utapewa pepo ardhuha as-samawati wal ardh, upana wa mbingu na ardhi, pepo ya mtu mmoja. Unasema hii watu wote hawa kila mmoja apate mbingu na ardhi? Hey, kama upana wa mbingu na ardhi kila mtu atapata. Utatembea umalizi. Ilikuwaje? Maana yake ni kwamba eneo la Allah ni kubwa sana, sio kilomita 2-3, ni eneo kubwa kweli, hatulijui sisi. Nikupe picha ya eneo lake lilivyo kubwa. Mungu lazima tumjue kwa sifa zake jamani. Hata uumbaji wake, Al-Khaliq, muumbaji ni muumbaji, sio mchezo, na wala hakusumbuka kuumba hivyo. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, akitaka jambo uliambia kuwa tu linakuwa, hakupata shida. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipokwenda Miraji, katika vitu alivyoviona, aliona kundi la viumbe limempitia mbele, alafu likaingia kwenye nyumba moja, jumba kubwa, likaingia lile kundi kubwa sana la viumbe, wala hakututajia vimo vyao vilikuwa ni ukubwa gani, lakini kundi la viumbe. Akamwambia Jibril, nani hawa? Jibril akamwambia hawa ni malaika. Mtume ameonyeshwa, ameona vile walivyo malaika hawa, wako 70,000 wameingia kwenye nyumba ile inayoitwa Baitul Maamur. Hawa 70,000 ndio uliowaona wewe leo. Kila siku wanaingia 70,000 tangu iumbwe hii nyumba, wanaingia 70,000, hawarudii mara ya pili. Kitendawili hicho. Kila siku tangu ilipoumbwa wanaingia kundi 70,000 kwa ibada zao, hawatorudia mara ya pili. Haya, kiangalie kitendawili kilivyo kikubwa. Kila siku 70,000. Kwanza wanatokea wapi? Hiyo 70,000 wanatokea wapi? Kitendawili cha kwanza, maanake eneo wanalotoka ni kubwa mno, ndivyo sivyo? Kitendawili cha pili, walianza lini tangu ilipoumbwa? Hakutaja. Sawa. Wakiingia humu wanabaki au wanatoka mlango wa pili? Maanake amesema hawarudii. Sawa, wanabaki humo humo au Au wanakwenda mlango mwingine, hatukuambiwa. Kama wanabaki, hilo jumba nalo sio mchezo. Huku wanakotoka idadi ni kubwa, hatujui kukoje, na wakiingia humo hawatoki, jumba ile hatuwezi kulifikiri. Na kama wanatoka pia wanakwenda mlango wa pili, masafa yaliyoko huku pia ni makubwa mno, ambayo nafasi iko hiyo space wanaokwenda bado ni pana. Huku kuna ambao hawajaingia, kila siku 70,000 wanaingia, wako kwenye space kubwa mno, 70,000 wanaingia, alafu hawarudii. Wakiwa watatoka huko wanakokwenda pia kukubwa mno. Haya, space hii Mungu ya Rabbi ikoje hii? Utaumiza kichwa, utakufa bure, hufiki. Kuna kauli moja katika kumsifu Allah, lakini kauli hiyo sikuwa na uhakika wa riwaya thabiti kwamba ilitoka kwa Mtume. Nimeisikia ikisemwa tu kwamba malaika mmoja ilimpitikia tu kwenye akili yake akamuuliza Allah, ya Rabbi, hii arshi nimeiona kwenye eneo langu hili lililopo, ina ukubwa gani? Malaika huyo akapewa amri, akaambiwa safiri uikague, tembea wewe uikague. Malaika akatengeneza jeti zake, akaanza kupiga mbao huku akipita anaiangalia, akapiga mbawa, akatembea. Hatukuambiwa alitembea kwa siku ngapi, alitembea mpaka mwisho akasema, kila kitembea bado mimi naona arshi tu. Akamwambia, ya Rabbi, mimi naona basi. Akaambiwa afanya kazi ulioambiwa, achana naye. Anaona anakwenda tu, anapita tu, bado kila akipita ni arshi tu, arshi tu, anaikagua arshi, arshi, arshi. Hajui amefika kwenye nguzo ya kwanza au ya pili, hajui, anapita tu. Akasema ya Rabbi, sio mchezo. Akaambiwa achana nayo, fanya ibada ulioumbiwa. Mungu ni mkubwa mno kuliko tunavyoweza kufikiria, lakini pamoja na ukubwa wote huu ni mkarimu mno pia kuliko tunavyoweza kufikiria. Mpaka akatuambia hivi, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, uharibifu nchi kavu na baharini umejitokeza kutokana na mambo yanayofanywa na mikono ya watu. Sio Mungu ameleta uharibifu, mikono ya watu ndio imeleta uharibifu. Akasema liyudhikahum ba'dha alladhi amilu, Allah ameachia uharibifu huo utokee ili awaonjeshe sehemu tu kidogo ya yale walioyafanya wenyewe, la'allahum yarji'un, huenda watarudi wagundue makosa yao, waombe msamaha. Aya hii inatupa picha gani? Inatupa picha ya maneno yale tuliyofundishwa kwamba kheri zote ziko mkononi kwa Allah. Allah hana shari, shari tunatengeneza sisi, ndivyo sivyo? Alkhairu kulluhu biyadihi, kheri zote ziko mkononi mwake. Shari je? Shari tunafanya sisi. Ataweza kutoka mmoja akasema, Sheikh, mbona maneno haya yanapingana na kadari, yanapingana na imani ya nguzo za imani. Nguzo za imani, nguzo ya sita inasemaje? An tu'mina bilqadari khairihi wa sharrihi min Allah. Ala, unatakiwa uamini qadari, khairi ya qadar na shari ya qadar imetoka kwa Allah. Sasa kama ni hivi, mbona imetoka kwa Allah alafu wewe utuambie alkhairu kulluhu biyadillah? Sio mimi ninasema, ni maneno tuliofundishwa hivyo hivyo kwamba kheri zote ziko mkononi kwa Allah, shari haziko. Sasa hii imani ya qadar ni vipi? Ni kuelewa tu. Hebu tuelewe kidogo, na tunatakiwa tuamini kweli kheri na shari vimetoka kwa Allah katika qadar, lakini kheri zote ziko kwa Allah, shari tunafanya sisi. Allah, yanagongana wala hayagongani? Ni kuelewa. Ni hivi, Allah ameumba vitu vyote hivyo, kinachoitwa kheri na shari pia amekiumba.
Lakini kukifanya kitu hiki ni shari akakifanya yeye.